Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania naizungumzia HB Sadek Boxing Promotion. Hawa bwana wamejipanga kwa uzuri na wana hasira kweli kweli katika kuhakikisha kwamba mchezo wa masumbwi unaendelezwa katika viwango ambavyo wao pia wanatamani kuona mambo yanakwenda mukid esh predede. Baada ya kuweza kuandaa Loye Tour Boxing Season 1, kwa sasa wanaenda kwenye Season 2 na tutamshuhudia bondia nambari 1 nchini Tanzania Fadhili Majiha akiweza kupanda ulingoni dhidi ya bondia Bongani Mahlangu kutoka pale Afrika Kusini kwenye pambano ambalo limepangwa kupigwa Oktoba 28 mwaka huu 2023 katika ukumbi wa PTA Sabasaba, naizungumzia Karume Hall. Hawa mabwana wamejipanga kwa uzuri. Fadhili Majiha anaingia kwenye hili pambano dhidi ya Bongani Mahlangu akiwa ni bondia ambaye ametoka kushinda ubingwa wa dunia wa UBO katika uzani wa Super Bantam dhidi ya Mfilipino, pambano ambalo lilipigwa pale Rock City Mall Mwanza. Nazungumzia kanda ya Ziwa dhidi ya bondia Mfilipino ambaye anafahamika kwa jina la Renz Rosia tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu 2023. Na mwisho wa siku kwenye matokeo tukawa tumemshuhudia Fadhili Majiha akiweza kuibuka na ushindi na akaondoka na mkanda wa ubingwa wa dunia. Kwa sasa Fadhili Majiha anaenda kupanda ulingoni dhidi ya bondia Bongani Mahlangu kutoka pale Afrika ya Kusini. Kwenye pambano hili pia tutaweza kushuhudia mapambano mengine makali tu, na mimi niseme wazi kwamba kwenye haya mapambano HB Boxing Sports wao wameweza kujiandaa kwa uzuri kwelikweli, kwa sababu tunaona namna ambavyo wanaleta vyuma vikali kutoka maeneo mbalimbali. Ukiachana na Fadhili Majiha dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini hiyo tarehe 28, pia tutamshuhudia mkali wa hizi kazi King Mawe, namzungumzia Ibrahim Class. Yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni chini ya HB Sadek Boxing Promotion. Wao wanamletea chuma kutoka pale China ambacho kinafahamika kwa jina la Sean Town Su. Yes, lakini pia tutamshuhudia bondia Ramadhan Pacman, yeye atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Zolisa Bat. Mambo ya moto kweli kweli. Kuelekea kwenye hili pambano, Fadhili Majiha amepata nafasi ya kuweza kumchambua Bongani Mahlangu kutokana na staili zake mbalimbali ambazo anacheza, huku akijinasibu ya kwamba kwa uchezaji wa Bongani Mahlangu kwake yeye hana kazi kubwa na anaamini atamwangusha mapema sana. Huyu hapa Fadhili Majiha anamchambua mpinzani wake baada ya kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na chombo kimoja cha habari nchini Tanzania.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka kupima afya hapa, kila jambo linaenda vizuri kama ilivyotarajia. Na kuhusu maandalizi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri chini ya kocha yangu Kwame Nkrumah. Tumebakia kama siku 3 au 4 kwenda kuelekea kwenye tukio. Kwa hiyo napenda kuwaambia Watanzania, sitawaangusha. Watanzania wajitokeze kwa wingi kwa sababu dua zao zinahitajika kwenda kumvaa Bongani Mahlangu. Kwao wanamuita profesa, ila mimi naitwa Fadhili Majiha. Nitakuja kumuonesha nini nilichomwandalia Bongani Mahlangu. Kwa sababu Bongani Mahlangu kashakuja hapa, kashampiga mdogo wangu Tony Rashid. Kiukweli iliniumiza sana na nimepata nafasi hii, basi inabidi niitumie vile inavyotakiwa, kwa sababu watu wengi Fadhili Majiha wanamjua, wale ambao walikuwa na waasisi wa ngumi ndio wanamjua Fadhili Majiha, lakini tangia haya mashindano yao ya Azamu Azamu matokee, wengi hawamjui Fadhili Majiha. Nitawaizilishia Fadhili Majiha ni nani. Tarehe 28 mwezi wa 10 tukutane pale PTA. Wataona nini ninachokifanya. Wajitokeze sana mashabiki wangu, wajitokeze kwa wingi wa Tanzania, waje kusupport wazalendo wenzao, Tanzania wenzao. Watakuja kuona nini tunachokifanya pale.
Fadhili, mara ya mwisho Bongani anakuja Tanzania alipigwa dhidi ya Tony Rashid na alionekana kama hakuridhishwa hivi na matokeo. Kipi ambacho wewe umekiandaa ili matokeo yakija kutoka, Bongani apate, aridhike na matokeo?
Mimi na imani sana Bongani Mahlangu kama ananijua kupitia mitandao, lakini hajawahi kuona kazi zangu wakati na tuko ulingoni. Kwa hiyo atakuja kuona nini ninachokifanya tukikutana mimi na Bongani Mahlangu, yani face to face. Na imani kubwa sana Bongani Mahlangu atakuja kugarauka hata mara mbili chini ya sakafu. Kwa hiyo hata kama matokeo yakienda hata raundi 12 atajua nini kilichomsababisha aje kupoteza fight. Kwa sababu nimejipanga vizuri na nawaahidi Watanzania wenzangu wajitokeze kwa wingi. Na imani kubwa asilimia mia ni Bongani Mahlangu hawezi kusumbua. Anawapiga mabondia ambao wale ambao hawana standard ya boxing, ambao wanaenda kama nyoka tu, yani anafuata. Mimi na standard boxing kwa sababu nishakutana na machampion wakubwa, namba 5 wa dunia, namba 6, namba 10.
Kwa hiyo Bongani Mahlangu hawezi kunisumbua, yani kivyovyote vile. Ajipange sana, nitapalangana naye mpaka hatua ya mwisho na hakikisha ushindi unabaki Tanzania.
Fadhili, Bongani amekuwa ni bondia ambaye anabadilika mara kwa mara, kwa maana pambano la kwanza alilokuja kucheza dhidi ya Tony alikuwa anazunguka sana ulingoni, lakini pambano la pili alikuja kuboxing na Tony. Kwenye haya mabadiliko, maandalizi yako yakoje? Kwa sababu unaweza ukamsoma mpinzani wako alafu akaja tofauti. Maandalizi ya haya yako vipi?
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Bongani Mahlangu anasimama, anapigana, ana footwork, anatembea. Kwa hiyo vyovyote atavyokuja, akiwa anatembea nitamkatia lingi, nitapigana naye, akisimama napigana naye. Kwa hiyo hawezi kunisumbua. Mimi Bongani Mahlangu nishamfahamu vizuri na nishamfuatilia vizuri na madhaifu yake najua, mtakuja kuyaona madhaifu wakati anapigwa Bongani Mahlangu.
Unadhani ni bondia wa namna gani katika mabondia ambao umeshawahi kukutana nao Bongani?
Bongani ni bondia mzuri, lakini mimi ni mzuri zaidi ya Bongani kwa sababu mimi nishapiga mabondia wazuri zaidi ya Bongani, namba 10, namba 5, namba 6. Kwa hiyo Bongani ni kama namba 15, namba 14 ya dunia, lakini hawezi kunisumbua mimi. Yaani na imani kubwa sana. Yaani sina cha kuambia Watanzania wajitokeze kwa wingi waje kuangalia nini ninachokifanya dhidi ya Bongani Mahlangu.
Pambano lako la mwisho umepigana Mwanza.
Yes.
Watanzania, watu wa Mwanza walishuhudia Fadhili Majiha ni nani. Tutegemee na kwenye pambano hili kutapatikana KO ambayo itaenda kuwadhihirishia Watanzania kwa uwazi zaidi, ukizingatia pambano hili litakuwa live.
Kwanza namuomba sana Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu kama atanijalia Bongani KO inamuhusu. Yaani ili atoke pale awe amelizika ni. Na hata kama tutaenda kufikia raundi 12 basi atachezea kipigo kikubwa sana, ni kwa sababu ni bondia ambaye anacheza, anapigana, na mimi ndo nahitaji mabondia ambao wanapigana. Kwa sababu Mwanza nilikutana na bondia kutoka Philippines, yes, style yake na anafunga gadi alafu anakuja. Kwa hiyo kumpiga kwake inakuwa ni vigumu sana. Na ndio maana hata knockout kwa sababu ilishindikana kwa sababu alikuwa hatoi mikono, lakini Bongani ni bondia ambaye anatoa mikono. Kwa hiyo kazi anayo, ajipange.
Unadhani kati ya Philippines na Bongani, kwa mtazamo wako tu, kwa ulivyomtazama Bongani, unadhani ni nani bora kwenye upande wako?
Philippines ni bondia mzuri afu ni bora kwa sababu kwanza ana nguvu alafu yuko strong guard. Bongani guard hana, anategemea ujanja wake ya kutembea na kurudi nyuma na mikono yake ambayo anavotoa. Kwa hiyo ni bondia mzuri ambaye mimi nikikutana naye tutaonesha challenge mzuri na ataona nini anachokifanya.
Fadhili, ukisikia Watanzania wanasema Bongani umri umekwenda, ni bondia mwepesi tu, anakuja kumalizia. Wewe una neno gani kwa comment kama hizi ambazo zinakuja kwa?
Kiukweli ngumi hazina umri. Bongani kweli ni mkubwa, mimi kaka yangu, lakini ngumi hazina umri. Kwa sababu leo hii wapo wanaocheza mpaka wenye miaka 40, 45, 50 wanacheza fight. Na mabondia wazuri na wanapiga hawa watoto wadogo. Kwani Bongani alikuja kumpiga Tony hapa. Tony ana miaka 25, 26. Bongani ana miaka 43, leo hii inaanza kafika mwakani miaka 44. Kwa hiyo yani siwezi kumdharau Bongani Mahlangu kwa sababu ni bondia mzuri, lakini na imani mimi ni mzuri zaidi kuliko yeye.
Neno lako kwa Watanzania na wapenda ngumi kwa ujumla?
Wajitokeze kwa wingi sana waje kuangalia nini Fadhili Majiha ambacho alikuwa anakifanya kipindi anawapiga mabondia wazuri Tanzania.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.